Naam, mtazamaji wa Even TV mahali popote pale ulipo, matumaini yangu umzima wa afya tele. Lakini kama una changamoto, pole sana. Na mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, nikutakie Ramadhani njema, lakini kwako wewe Mkristo ambaye umefunga, basi nikutakie Kwaresma njema. Na karibu sana tena kwenye Mazungumzo ya Ndoa, ambapo katika episode iliyopita tuliweza kuzungumzia swala zima utofauti kati ya uchumba wa zamani na uchumba wa sasa. Katika episodi ya leo tutaangalia majukumu ya mwanaume na mwanamke ndani ya ndoa. Ni jambo muhimu kuelewa jinsi kila mmoja anavyoweza kushirikiana. Wageni wetu kama kawaida ni Mzee Juma na Mama Neema. Karibuni sana. Mimi ni Faraji.
Asante Faraji. Furaha ni kushirikisha uzoefu wangu wa maisha, hasa pale ambapo majukumu yanachangia mshikamano.
Asante, na furahi pia kuonyesha jinsi ucheshi unaweza kuunganisha majukumu na heshima. Basi bila ya kupoteza muda, Mzee Juma, tuanze kufahamu katika ndoa za zamani mwanaume alikuwa na majukumu gani?
Nashukuru kwa swali zuri. Zamani mwanaume alikuwa mlinzi wa familia anayehakikisha chakula, nyumba na usalama. Pia alikuwa mshauri akisaidia kusuluhisha migongano ndani ya familia.
Na kwako Mama Neema, mwanamke alikuwa na majukumu gani? Asante kwa swali zuri. Mwanamke alikuwa mlinzi wa heshima na maadili ndani ya nyumba. Alisimamia malezi ya watoto, usafi wa nyumbani na pia kutoa mshikamano wa kipekee kwa familia.
Na bila shaka wanawake walikuwa na ubunifu wa ajabu.
Na bila wanaume, wanawake wangefanya kazi nzima peke yao. Lakini tunaamini mshikamano. Sasa Mama Neema, katika ndoa za sasa majukumu yamebadilika vipi? Asante. Leo kuna usawa zaidi. Wanaume na wanawake wanashirikiana katika kazi za nyumbani, malezi na hata kusaidiana kifedha. Lakini changamoto ni kuendana na matarajio mapya na maisha ya haraka.
Ndiyo, na wakati mwingine wanandoa wanachanganyikiwa. Kila mmoja anataka kufanya kila kitu na mara nyingine kupoteza muda wa mazungumzo ya heshima.
Ina maana kwa maneno mengine ushirikiano ni mzuri, lakini mvutano unaweza kuibuka. Hakika Faraji, ushirikiano unahitaji uvumilivu na mazungumzo. La sivyo, majukumu yanakuwa mzigo badala ya mshikamano. Kwa hivyo, mnaona tofauti kubwa kati ya majukumu ya zamani na sasa ni ipi zaidi?
Zamani kila mmoja alikuwa na jukumu lake na heshima ilikuwa msingi. Sasa majukumu yamechanganywa na mara nyingi mtu anataka nifanye yote au mimi kwanza.
Lakini pia sasa kuna fursa ya kushirikiana kwa usawa. Hata mwanamume anasaidia kwenye kazi ya nyumbani na mwanamke anashirikiana kwenye fedha, lakini changamoto ni kutoelewana kwa heshima na uvumilivu.
Na sasa baadhi ya wanaume wanapika, lakini bado wanashindwa kutambua kuwa mwanamke anahitaji mshikamano zaidi ya chakula.
Ndiyo, mshikamano ni zaidi ya chakula cha jioni. Kwa kifupi, ni funzo gani tunaloweza kutoa kuhusu majukumu ndani ya ndoa? Asante Faraji. Majukumu yanapaswa kushirikiana kwa heshima, usawa ni muhimu. Lakini uvumilivu na mazungumzo ni msingi wa mshikamano.
Hakika, kila mmoja anapaswa kuelewa jukumu la mwingine, kuzingatia hisia na kutekeleza kwa tabasamu na heshima.
Hivyo basi, Majukumu si mzigo, bali ni ushirikiano wa heshima unaolinda ndoa. Kwa hivyo, ndugu zangu, tulijifunza leo kuwa majukumu ya mwanaume na mwanamke yanaweza kubadilika, lakini heshima na utulivu havibadiliki. Kipindi kijacho tutazungumzia sababu kuu kwa nini ndoa nyingi za sasa hazidumu.
Asante sana Faraji kwa kutualika katika kipindi kingine. Tukutakie wakati.
Asante sana Faraji kwa kutualika tena katika kipindi kijacho. Ni kutakie wakati mwema. Basi ni washukuru sana watazamaji wetu ambao mnaendelea kuitazama Even TV mahali popote pale ulipo, na kama nilivyowaambia katika kipindi kijacho tutazungumzia sababu kuu kwa nini ndoa nyingi za sasa hazidumu. Mimi ni Faraji. Karibu tena wakati mwingine na niwatakie Kwaresma njema na Ramadhani njema. Asante na kwaheri.